Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ya FGA TV. Kwanza ni dondoo za habari. Taasisi za kidini hutumia muda wa likizo kuwafundisha watoto neno la Mungu. Chambuzi yakinifu mamlaka husika za kliniki za ardhi zitumie siku ya Jumamosi na Jumapili ili kuweza kufikia jamii yote. Na katika michezo na burudani, taasisi ya Fountain Gate Academy yajipanga katika kukuza soka la vijana. Naam, hujambo mtazamaji wa FGA TV popote pale ulipo. Karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Jina langu ni Josephine Mtweve, karibu. Na tukianzia hapa jijini Dodoma, katika kipindi cha likizo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, taasisi mbalimbali za kidini hutumia muda huo kuweka kambi maeneo mbalimbali kuwafundisha watoto neno la Mungu ili kuwakuza katika maadili mema ya kiroho. Taarifa zaidi na Abubakari Ali.
Licha ya wazazi kuchukua nafasi kubwa kuwalea watoto katika misingi bora, taasisi za kidini ni miongoni mwa eneo linalochukua nafasi kubwa kwa jamii, hasa kuwalea watoto katika maadili mema, kuwakuza kwa kuwafundisha maneno ya Mungu ili kuishi katika misingi ya kiroho na kuendelea kutengeneza jamii bora. Kutokana na umuhimu wa jambo hilo, Umoja wa Makanisa ya TAG, Tanzania Assemblies of God, sehemu ya Mlimani jijini Dodoma, wamefanya kambi katika shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Dodoma inayohusiana na mafunzo ya maneno ya kiroho, yani Biblia kwa watoto. Akizungumza na FGA TV jijini Dodoma, mama mchungaji na mkurugenzi wa idara ya watoto Eliashi Kwele ameeleza lengo la kufanya kambi ya mafunzo hayo ya kidini kwa watoto na kusema kuwa wamechagua eneo la Fountain Gate Dodoma kwa sababu ya mazingira hayo kuwa rafiki kwa shughuli hiyo.
Kambi hili linahusu, tumekuja na watoto ambao ni watoto kuanzia miaka 6 mpaka miaka 17. Na lengo la kuja na watoto hawa mahali hapa ili kwamba wajifunze. Watoto hawa wajifunze mambo mbalimbali yanayohusiana na neno la Mungu. Sisi kwa sababu tumeokoka, tumemwamini Bwana Yesu, tumetamani kwamba pia tuwafundishe watoto wetu ili waweze kukua katika misingi ya kimungu. Kambi hii ni ya siku 3 kuanzia leo Jumatano mpaka Ijumaa tutamaliza. Tumechagua Fountain Gate kwa sababu tumeona mazingira yake yako vizuri na watoto wanaweza wakakaa mahali hapa wakatulia na wakajifunza, na kile wanachojifunza pia kikaweza kukaa kutokana na mazingira yalivyo au tulivyoyaona.
Eva Samuel ni miongoni mwa watoto waliohudhuria mafunzo hayo. Ameeleza kuwa kufanyika kwa kambi hiyo kutawajenga kiroho watoto hao, kwani nia na kusudi ya kambi hiyo ni kufundisha watoto maneno ya kiroho.
Natarajia mabadiliko makubwa sana kwa sababu kambi hili kwanza limeletwa kwa ajili ya kutubadilisha sisi watoto kutokana na tabia mbalimbali tulizonazo. Kwa hiyo kupitia hili kambi nategemea kwamba kutakuwa kuna mabadiliko katika roho, watoto watamjua Mungu zaidi na pia wataendelea kumtumikia Mungu.
Ili kujenga jamii bora ya kesho, kila mzazi, mlezi na taasisi mbalimbali ina wajibu kwa namna tofauti tofauti kuwalinda na kutoa elimu kwa watoto. Mimi ni Abubakari Ali wa FGA TV.
Asante sana Abubakari Ali kwa undani wa taarifa hiyo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amempongeza Rais Samia kwa kuteua viongozi bora wa kusimamia Baraza la Mitihani ya Taifa NECTA. Undani wa taarifa hii tuungane naye Priska Bonaventure.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteua viongozi wenye weledi katika utendaji wao wa kazi. Pongezi hizo zimetolewa na Profesa Mkenda jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani NACTE la Taifa.
Na kwa kweli Mheshimiwa Rais umeendeleza ule utamaduni wa kututeulia viongozi mahiri sana, wazuri sana kuendesha Baraza la Mitihani. Wewe mwenyewe umemwona mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani hapa. Anafanya kazi nzuri kama ulivyoagiza, naamini hata kuangusha. Na mwenyekiti wake Profesa Anangisye William yuko hapa, ambao uliwateua kwa ajili ya kusimamia baraza letu hili, wanafanya kazi nzuri sana pamoja na timu yote ya Baraza la Mitihani.
Hata hivyo, ameongeza kwa kusema kuwa serikali imechukua gharama za mitihani ili kuweza kuwasaidia walioshindwa kusoma kwa kukosa gharama za masomo na kurejea masomoni.
Ulivyosema kwamba umeondoa ada ya mitihani, kuna watu wanadhani maanake mitihani inafanyika bila gharama. Ukweli ni kwamba umehamisha jukumu la kulipia gharama ya mitihani, umelirudisha kwenye serikali kuu, na kwa kweli hazina wamekuwa wakituletea fedha kwa ajili ya kuendesha mitihani badala ya sisi kukimbizana na wazazi walipe ile ada kwa ajili ya kufanya mitihani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Baadhi ya watu wanasema ni kiwango kidogo sana, lakini sisi na waheshimiwa wabunge mnajua wako watu waliacha shule kwa sababu ya fedha hizo tunazodhani ni fedha kidogo. Kwa hiyo umetusaidia sana na kuhakikisha kwamba baraza bado linapata fedha za kuendesha mitihani na linafanya kazi nzuri sana.
Ikumbukwe kuwa Tanzania ni miongoni mwa mataifa machache yanayotoa elimu bure kuanzia elimu ya shule ya msingi hadi elimu ya sekondari. Mimi ni Priska Bonaventure wa FGA TV.
Asante Priska Bonaventure kwa taarifa hiyo. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na hii ni FGA News, na sasa ni wasaa wa Je Wajua. Je, unafahamu kuwa taasisi ya COPRA ni taasisi inayosimamia thamani ya mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko? Tupo na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko, Irene Mlola, anatupa ufafanuzi zaidi.
Taasisi hii ya COPRA, mamlaka haya ya COPRA, kazi yake kuu ni kusimamia mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya nafaka pamoja na mazao mchanganyiko. Naposema mazao ya nafaka, nadhani yanajulikana ni kama mazao ya mahindi, mazao ya mtama, mazao ya shairi na mazao mengine ambayo ni ya nafaka kama vile mchele na mpunga. Lakini kwenye upande wa mazao mchanganyiko inahusisha zao lolote ambalo waziri mwenye dhamana atalitangaza kwenye gazeti la serikali. Chimbuko kubwa la mamlaka hii ni kuleta, kuchochea maendeleo yenye tija kwenye mazao haya ambayo kwa muda mrefu yamekuwa hayana usimamizi madhubuti. Yaani kuleta structured regulated mechanism ambayo itaweza kuchochea maendeleo. Na unaweza ukaangalia kwa ukaribu kutokana na historia yetu, tumekuwa tukiwa na usimamizi wa karibu kwenye mazao fulani fulani ambayo kiasili tuliyaita kwamba ni mazao ya biashara. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi mazao ya biashara ni mazao yote, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwa takwimu za mwaka 2021 unaona kwenye zao la mchele Tanzania imeweza kuingiza takriban dola za Kimarekani 301.9, wakati ukichukua mazao mengine ambayo kiasili tumekuwa tukiyaita mazao ya biashara kama mazao 7 ya biashara ukiyaweka kwa pamoja unapata kama takriban dola za Kimarekani 627 hivi. Sasa una mazao 7 ambayo sisi tunayaangalia kama mazao ya biashara, wakati kuna zao moja ambalo sisi tulikuwa hatuliangalii kimkakati na hatujajipanga kuhakikisha kwamba tunachochea na tunaimarisha mfumo mzima ili wale watu ambao wanashiriki kwenye mnyororo mzima wa thamani kuanzia kwenye wakulima mpaka pale litakapoweza kumfikia mlaji, tunahakikisha kwamba tunasimamia ubora, tunasimamia kwa kuweka viwango, na hivyo viwango vinakuwa vinafuatwa ili pale baadaye tunahakikisha kwamba maendeleo yanakuwepo na vile vile taifa tunaweza kujitosheleza kwenye chakula. Lakini baada ya kujitosheleza kwenye chakula ni vile vile tunaweza kufanya biashara ambayo tayari imeshaanza kufanyika.
Hiyo ilikuwa ni Je Wajua. Tumeweza kufahamu kwa kina juu ya taasisi ya COPRA na kazi zake. Na sasa ni chambuzi ya kinifu, ambapo leo tuko na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa. Ameziagiza mamlaka husika kutumia siku za Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya kliniki ya ardhi.
Tumie fursa hii kuuelekeza ufanyike nchi nzima. Pale ambapo ardhi kliniki inafanyika kwa siku 5 ama wiki moja, Basi ifanyike kwa siku ambazo ndani ya hizo siku 5 au hiyo wiki moja kuwe na Jumamosi na Jumapili katikati ya huo muda, ili kuwapa fursa wale wote wanaofanya kazi kupata muda wa kupata huduma siku ambazo sio za kazi. Lakini na wananchi wote wenye kero mbalimbali, hili ndilo eneo la kuja kupata majibu ya kero zao. Na kwa kuwa sasa tunaenda kufunga mwaka, nimemwelekeza katibu mkuu na tumekubaliana pale Dodoma kwamba ofisi ya kamishna wa ardhi itengeneze ratiba ya ardhi clinic za kuanzia Januari 2024 ambazo tumekubaliana kwenye ardhi kliniki zote za mikoa yote 26 zitazofanyika, ratiba itengenezwe kwa utaratibu ambao kila mkoa utaofanya ardhi clinic, basi angalau kiongozi wa ngazi ya waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu apate fursa. Kama hapa mnafanya kliniki kwa siku 5, basi kiongozi wa ngazi hiyo awe hapa na yeye kwa siku 5, ili mwananchi wa Kahama anapopata shida zake kwenye manispaa zimekuja mkoani, kuwe na kiongozi wa wizara aweze kutatua kero za ardhi kwenye eneo hili la Kahama. Kwa ardhi kliniki wanafanyika hapa leo, niseme ni kipande cha ardhi kliniki ambazo tunaweza kuzifanya kuanzia mwezi Januari, kwa maana watakuwepo hapa watumishi wa halmashauri, lakini watakuwepo watumishi wa ardhi wa ngazi ya mkoa. Lakini kuanzia Januari ardhi clinic zote zinazofanyika nchi nzima zitapata uwepo wa kiongozi mkuu wa wizara, waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wale wakurugenzi wa ngazi za wizara, ili kuweza kutatua yale matatizo makubwa ambayo yanahitaji uamuzi wa ngazi ya taifa.
Mtazamaji wa FGA TV, ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa akizungumzia kero za ardhi ambazo zimekuwa zikisumbua sana mamia ya watu katika jamii. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaungana na Benedicto Kiepo kwa ajili ya habari za michezo na burudani.
Fountain Gate Academy, where minds advance. Welcome to the Advanced Students Lab, where science meets innovation. Here, Fountain Gate students learn through hands-on experiences. We are building a strong foundation of knowledge. Skilled educators guide them with precision. Are you ready to be part of the Young Innovators League? Fountain Gate Academy, shaping tomorrow's innovators. Please contact us today for more details.
Asante sana Josephine Mtweve. Mtazamaji wa FGA TV, karibu katika habari za michezo na burudani, na utakuwa nami Kiepo Benedicto ambaye nitakuhabarisha taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze katika ligi ya vijana ya TFF chini ya miaka 17. Timu ya Fountain Gate Sports Academy chini ya miaka 17 ilifanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi ya vijana chini ya miaka 17, na mara baada ya kutwaa ubingwa huo, afisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate Sports ndugu Calvin Shaban Heli pamoja naye msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate Joseph Mjingo wameeleza dhamira ya taasisi ya Fountain Gate katika kusimamia na kuboresha soka la vijana. Salum Deo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na FGA TV wakati wa sherehe ya kuipongeza timu ya Fountain Gate Sports chini ya miaka 17 mara baada ya kutwaa ubingwa wa ligi ya vijana ya TFF, afisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate Sports Kelvin Shaban ameeleza kwamba Fountain Gate itaendelea kuwakuza vijana hao ili kuwasaidia kufikia malengo yao.
Pia tuna timu zetu za vijana, za under 17, under 15, under 13, pamoja na zile za kids soccer program za watoto wadogo kabisa wa miaka 12 kushuka mpaka miaka 2. Kwa hiyo sisi tunaamini katika kukuza hawa vijana kutokea katika level ya chini, na ndio maana wameandaliwa vizuri kwa kipindi cha mwaka mzima, na tangu wanaenda tuliamini kwamba wanaenda kuwa mabingwa na watakuja kutuletea kombe kama ambavyo umeona. Kwa hiyo sisi kwetu hiyo ni mafanikio makubwa.
Naye msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate Joseph Mjingo ameeleza kwamba Malengo ni kuwasaidia vijana wa Fountain Gate kucheza soka la kimataifa ili kuja kuwa msaada kwa taifa.
Lakini niseme wazi kwamba sasa hivi maono ya Fountain Gate ni kwa soka la vijana, ili sasa tuweze kuhakikisha kwamba tunajenga taifa ambalo baadaye tunaweza kuwa na timu ya taifa yenye ushindani mkubwa sana. Na ukijaribu kuangalia hata falsafa ya mwalimu wa sasa, ameona tuna vijana wengi wa Kitanzania ambao wanacheza nje, na kwa sasa amekuwa akiwaita na kuamini kuja kufanya kile ambacho anaona kinastahili kufanyika ndani ya timu ya taifa. Kwa tunaona na sisi ni fursa, lakini vile vile tunaona ni namna pekee ambayo vijana wetu wanaweza wakawa wanakuwa. Sasa hivi sio wakati wa kwamba unakuwa unatoka hapo unaenda kucheza kijijini kwenu alafu unasema kwamba umekuwa. Hapana. Tunawashukuru TFF kwa namna ambavyo wamekuwa wakitupa ushirikiano, na tutaendelea kushirikiana na TFF lakini na serikali kwa ujumla ili tuweze kufikia yale malengo mapana ambayo taifa linataka tufike.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, Salum Diu, FGA TV.
Na ukiachana na taarifa hiyo ambayo vijana wa Fountain Gate Sports Academy wameonyesha ukomavu sana na kutoa ligi hiyo, tuangalie taarifa nyingine. Na mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya mpira wa wavu Korosho Queens wako jijini Dodoma, ambapo wamekuja kushiriki mashindano ya Taifa Cup katika mpira wa wavu ambayo yanafanyika hapa jijini Dodoma. Wakiwa hapa Dodoma, wamebahatika kuweka kambi katika shule za Fountain Gate Dodoma. Na Dayo Biswalo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya mpira wa wavu kutoka mkoani Mtwara maarufu kama Korosho Queens imewasili jijini Dodoma na kuchagua Fountain Gate Academy kuwa sehemu sahihi ya wao kufanya kambi yao hapo wakati wakishiriki mashindano ya Taifa Cup ambayo yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Chinangali Park kuanzia Disemba 19 ya mwaka huu hadi pale watakapokuwa wamemaliza mashindano hayo. Aidha, kwa upande wake kocha mkuu wa timu hiyo Gabriel Joshua amesema kuwa wanayo mafanikio makubwa ya kutoa taji hilo.
Malengo yetu ni kufanya vizuri tu, kwa sababu historia yetu kwenye mashindano mbalimbali huwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo mashindano mbalimbali, kuna mashindano ya kuanzia wadogo wale wa UMITASHUMITA wanafanya vizuri, ya UMISETA wanafanya vizuri, haya wakubwa. Hii Korosho Queen ndio tumeiunda, ina mwaka mmoja sasa hivi Kutoka kwenye hizo hivyo ni vitalu vya hiyo timu kubwa.
Kutoka kwenye hizo timu. Meneja wa timu hiyo amebainisha changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakikumbana nazo.
Changamoto kubwa ambayo tunapitia kwenye hii timu, kikubwa ni uwekezaji, udhamini. Tunao udhamini wa Bodi ya Korosho, na kipekee kabisa niwapongeze sana Bodi ya Korosho Tanzania, wamejitoa kwa kweli. Wamezungumza na sisi kuhusu mambo ya kusaidia kwenye hii timu na wamejitoa na wanasaidia, lakini bado haitoshi kwa sababu uwekezaji wa michezo ni gharama, miundombinu, vifaa, caring yenyewe ya wasichana ina vitu vingi kwa kweli. Kwa hiyo tunapata changamoto kwenye usafiri kama hivyo, unaona juzi tumefika hapa saa 10 alfajiri, lakini ni kwa sababu tume rent public transport, ndio hiyo ambayo ups and downs za barabarani na mazingira mengine yamefanya tuchelewe. Sasa hiyo ni sehemu tu ya changamoto ambazo tunapitia, lakini kimsingi bado zipo changamoto zenyewe hasa za kukaa na mabinti, na ikiwa kwa kiasi kikubwa ni wadogo, unajua wako wa moto kidogo, umri una damu inachemka, kwa hiyo changamoto zipo.
Yeah, bado damu inachemka.
Kwa tukipata nafasi sahihi, basi tunaweza tukaziwasilisha kwenye taasisi mbalimbali na wadau, tunaomba watusaidie. Timu bado inahitaji kupata msaada wa kutosha tu kwenye maeneo baadhi ambayo nimeyataja.
Proscovia Conrad ambaye ni captain wa timu hiyo ya Korosho Queens amesema kuwa wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri katika mashindano hayo.
Tupo na furaha sana sana. Pia tunashukuru Fountain Gate na uongozi wao. Kwanza wametupokea vizuri, wanatujali, wanathamini. Tunategemea tufanye mashindano mengi nje ya nchi na ndani ya nchi, sio hapa tu.
Ikumbukwe kuwa timu hiyo imewahi kutoa mataji mbalimbali ikiwemo lile la Afrika Mashariki, yani FEASA. Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Dayo Biswalo, FGA TV.
Asante sana Dayo Biswalo kwa taarifa hiyo ambayo inawahusu mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati kwa mashindano ya shule kwa maana ya FEASA kupitia mpira wa wavu ambao wameweka kambi hapa katika shule za Fountain Gate Dodoma, ambapo watakuwa wanashiriki ligi ya taifa ya mpira wa wavu ambayo inafanyika hapa hapa jijini Dodoma.
Na taarifa hiyo inatupa wasaa wa kuweza kuangazia taarifa nyingine ya michezo. Mlinda mlango wa zamani wa klabu ya Singida United pamoja na Young Africans kwa maana ya Ali Mustafa Barthez amejiunga na klabu ya FJ Talent ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza maarufu kama NBC Championship ili kuhudumu hapo kama kocha wa magolikipa. Klabu hiyo ambayo inashiriki ligi ya Championship imeweka maskani yake pale mjini Morogoro na Barthez anakwenda kufanya kazi ya kuwanoa walinda mlango wa timu hiyo.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Morogoro. Na kifupi kwamba nilipokea taarifa kwa sababu ni timu ambayo naona kwamba ina malengo. Kwa hiyo kwa upande wangu nilipokea taarifa kwa furaha kwa sababu najua naenda kufanya kazi na watu ambao wanaelewa nini kinachofanyika kwenye mpira. Kwa hiyo kwa upande wangu nilifurahi na nilifurahi kufanya kazi na kwa sababu ninaona timu kuna kitu ambavyo kinaenda kupatikana. Ndio maana nimefurahi nimekuja niko hapa leo. Na pia ni kitu ambacho kinanivutia kwa sababu niko naye muda mrefu, sehemu nyingi nimefanya naye kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu pia na enjoy nikiwa na mwalimu. Kwa hiyo hiyo ni sababu. Haya ndio matarajio yangu kwa sababu nakuja kufanya kazi kwa idara yangu ya goalkeeping. Matarajio yangu ni hayo kwamba kupunguza makosa ya goalkeeping, tuone tunaweza kupata clean sheet nyingine zaidi ya hizo. Lakini kubwa kabisa ni kuja kuangalia shida iko wapi na kulifanyia kazi katika swala la goalkeeping, kupunguza hizo magoli yao labda tunayofungwa ili kuleta pointi katika timu yetu kupata matokeo.
Na bila shaka mwanasoka mwenzangu utakuwa unafahamu Barthez ni miongoni mwa walinda mlango ambao walikuwa na umaarufu mkubwa sana na umahiri katika nyakati zake, na sasa atahudumu ndani ya FJ Talents kama kocha wa magolikipa. Hatua nzuri sana hii kwa klabu ya FJ Talents. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa ambayo inahusu mashindano ya East Africa Chipukizi Cup. Mara baada ya siku ya Disemba 17 kutamatika kwa mashindano ya East Africa Chipukizi Cup yaliyofanyika pale jijini Arusha, walimu pamoja na wanafunzi katika shule za Fountain Gate wazungumza namna ambavyo wamenufaika na wamepata uzoefu kiasi gani kupitia mashindano haya. Taarifa kamili imeandaliwa na Abubakari Ali juu ya maoni ya walimu na wanafunzi mara baada ya kutamatika kwa mashindano hayo.
Zaidi ya vituo 300 vya kulea na kukuza vipaji vya mpira barani Afrika vilihudhuria katika mashindano ya East African Chipukizi Cup yaliyofanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa mwaka 2023, Fountain Gate Academy ni miongoni mwa wadau waliohudhuria katika mashindano hayo, ambapo timu zao za chini ya umri wa miaka 7 na 9 walifanikiwa kufika katika hatua za mtoano na timu za chini ya umri wa miaka 11 walifanikiwa kufika katika hatua za nusu fainali na umri chini ya miaka 13 kuishia katika robo fainali. Kelvin Musa ni miongoni mwa wanafunzi waliohudhuria katika mashindano hayo, ameeleza safari yao ilivyokuwa katika mashindano hayo na kuwasihi wazazi kuwapa watoto nafasi kuhudhuria katika mashindano hayo, kwani kujifunza kwa mtoto si darasani tu bali hata nje ya darasa.
Moja kwa moja kundi letu lilikuwa na timu nne ambazo timu zote tulicheza nazo, na katika kundi letu hatukupoteza mchezo wote. Mchezo wa kwanza tulishinda, mchezo wa pili tulitoa suluhu ya 0-0 na mchezo wa tatu tulitoa suluhu ya 1-1 na tukafanikiwa kumaliza kundi tukiwa katika nafasi ya kwanza. Tukaingia hatua ya robo finali tukikutana na Dula Sunday inayotoka Zanzibar. Kwa mimi timu iliyonipa changamoto katika mechi zile ni Monduli Coffee. Kwa mimi ninachoomba wazazi kwa watoto ambao hawakupata nafasi, naomba katika mwaka ujao wakaweze kuwapa nafasi, kwa maana kujifunza si darasani tu, hata katika safari hizi tunazoenda na penyewe ni sehemu mojawapo za kujifunza, kwa sababu tunakutana na mataifa mengi kutoka ndani ya bara la Afrika.
FGA TV imebahatika kufanya mahojiano mafupi na miongoni mwa mwalimu wa michezo ambaye ameeleza ni kwa namna gani mashindano hayo yamekuwa chachu ya kutengeneza mahusiano mazuri na vituo vya nje ya mipaka ya Tanzania na kupata nafasi ya kualikana ili kubadilishana ujuzi na ufundi wa mpira zaidi.
Kikubwa sisi tumejifunza vitu vingi sana, kwani tulikuwa timu zaidi ya 300. Tunapozungumzia timu zaidi ya 300 huwezi kukosa kizuri cha kujifunza. Kwa hiyo sisi kama Sports Academy tumejifunza sana, tumejifunza mengi kutoka kwa wenzetu wageni, Tena zuri zaidi katika timu hizo 300 au hizo sports center and academies 300, nyingi karibia asilimia 85 zinatokea nje ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hivyo sisi tuna vingi vya kujifunza, tumetengeneza mahusiano mazuri kati ya sisi na wenzetu, na wengi tumepata mialiko ya kwenda kushiriki tour mbalimbali za kimichezo, lakini na wengine wakiwa wamediriki kuweza kuomba kuja kwetu kuweza kujifunza pia. Kwa hiyo hivi ni vitu chanya sana ambavyo sisi tumevichukua kama positive kama Sports Academy pamoja na schools zetu zote. Kwa hiyo na sisi pia tuta organize tour, tutakwenda kwao kutembea, lakini chachu au chanzo cha yote ni kupitia East Africa Chipukizi Cup. Kwa hiyo tumetengeneza mahusiano mapya na academies mbalimbali. Hivi kwetu sisi hii ni tunaichukua kama positive.
Aidha, amewashukuru wazazi kwa kuwalipia watoto na kuongeza kuwa mashindano ya mwaka huu yamekuwa na mwitikio na hamasa kubwa, si tu kwa timu zilizohudhuria bali hata kwa wazazi na viongozi wa Fountain Gate waliohudhuria kuwaunga mkono watoto katika michezo yao.
Kitu pekee ambacho kilichofanya mashindano mwaka huu kuwa tofauti na mashindano mwaka jana ni hamasa. Inaonekana kwamba mashindano mwaka huu hamasa imekuwa kubwa sana, na hamasa hizi zimechagizwa na wazazi ambao kwa timu kama za Kenya na Uganda wazazi wamejitokeza kwa wingi sana, tofauti na timu za Tanzania. Lakini vile vile hata sisi hatukuwa nyuma, kwani tulikuwa na mashabiki wetu nguli, mashabiki namba moja, tukiongozwa na mkurugenzi wetu ndugu Makau alikuwepo, Principal Mjingo alikuwepo, CEO wa Sports, CEO mahiri kabisa Kevin Shabani Heli maarufu kama Mendes, na wakuu wa shule katika shule tofauti tofauti walikuwepo, waliweza kutusapoti. Kwa hiyo na sisi pia hatukuwa nyuma, lakini vile vile tukapata sapoti kutoka kwa wazazi wa vijana ambao tulikuwa nao. Tunawashukuru sana, wamekuja kutuunga mkono. Kuna kipindi hali ilikuwa mbaya sana kutokana na hali ya hewa, kwani unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni mvua inanyesha, lakini wazazi hawakuweza kukata tamaa. Tulikuwa nao, tuliloa nao, tulipigwa nao jua kuhakikisha kwamba tuna support ili vijana waweze kupata hamasa kubwa.
Mzazi, ndoto ya kesho ya mtoto inajengwa na wewe. Maisha ya kesho ya mtoto yanajengwa na wewe. Msapoti mtoto kwa kipaji chake. Mimi ni Abubakari Ali wa FGA TV.
Na bila shaka umewasikia walimu pamoja na wanafunzi wakizungumza namna ambavyo mashindano ya East Africa Chipukizi Cup yamewapa uzoefu, na Fountain Gate mara kadhaa wamekuwa wakishiriki mashindano hayo. Bila shaka kadri miaka inavyokwenda wanazidi kujipatia uzoefu mkubwa zaidi kwenye soka la watoto wadogo. Na tumalize na taarifa inayomhusu nyota kinda wa mpira wa wanawake nchini kwa maana ya Winifrida Gerald. Baada ya sintofahamu ya muda mrefu kwa wadau, wapenzi na mashabiki wa soka la wanawake nchini juu ya wapi mchezaji Winifrida Gerald atakwenda kuhudumu katika msimu wa ligi kuu ya wanawake wa 2023-2024, sasa rasmi sakata hilo limewekwa wazi kwa wapi nyota huyo machachali barani Afrika atakwenda kuhudumu msimu wa mwaka 2023-2024. Huyu hapa mratibu wa timu ya Fountain Gate Princess Isa Liponda maarufu kama Isa Mbuzi akielezea juu ya sakata hilo na namna ambavyo wamelimaliza juu ya Winifrida Gerald.
Mchakato wa Winifrida Gerald Hubert Bango Garincha hatimaye umefikia tamati. Tena utamati ambao umekuwa ni kwa faida zaidi kwa mchezaji, lakini pia faida zaidi kwetu sisi kwa sababu tumevuna mpunga. Nafikiri tumeingia kwenye rekodi ya kuwa klabu ya kwanza nchi hii kumuuza mchezaji kwa gharama kubwa zaidi kutoka timu ya ndani kwenda kwenye timu ya ndani. Yaani hapajawahi kutokea mchezaji akauzwa kwa kiasi cha fedha ambacho ameuzwa Winifrida Gerald, lakini hapajawahi kutokea timu ikapata fedha nyingi kwa kuuza mchezaji kama ambavyo Fountain Gate Princess tumepata kwa Winifrida Hubert Gerald Bango. Kwa hiyo taarifa rasmi ambayo iwafikie wadau wote wa soka la wanawake nchi hii, lakini wale wote ambao walikuwa wanapata mgagaziko juu ya swala la Winifrida Gerald tayari tumekwisha limaliza. Baraka kutoka Fountain tumekwisha kuzitoa. Sasa kilichobaki ni wao sasa JKT kumtangaza rasmi kwamba ni mchezaji wao, na sisi tutaandaa bango kubwa la thank you Winifrida Gerald kwa misimu miwili ambayo amekuwepo hapa. Amekuwa mchezaji mzuri mwenye msaada na amepeleka machozi kwenye sehemu mbalimbali na watu watamkumbuka Kwa kila ambacho aliwafanyia wakiwa kwenye nyasi hizi za hapa nyumbani, lakini hata wakiwa kwenye nyasi za nje ya Dodoma. Kwa hiyo mchakato wa Winnie sisi tunamtakia kila laheri, aendelee na majukumu yake mapya huko aendako, ingawa bado tunamkaribisha. Hapa ni nyumbani kwake. Tulimtoa hapa, tukampa malezi hapa, tukamfanya kawa star mkubwa kwenye nchi hii, na sasa ametakiwa na timu nyingine. Mambo yakimshinda kule aliko, tutamkaribisha, atarudi nyumbani, tutamtengeneza tena na tutampeleka kule ambako sisi tulitaka kumpeleka, sio kule ambako yeye amechagua kwenda. Narudia hii, hapajawahi kutokea miaka 8 ya ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara mchezaji kuuzwa kwa gharama hiyo kutoka timu ya ndani kwenda kwenye timu ya ndani. Hata hawa ambao wapo nje wengi wao hawajafikia kiasi hicho cha fedha ambacho Winifred Gerald amekipata kwa safari yake ya kutoka Fountain kwenda JKT. Na hiyo haijaja kwa makusudi wala kwa bahati mbaya. Sisi tulichora ramani, tulitengeneza misingi ya kumfanya awe star ili siku akiondoka basi maisha yake yabadilike, kwa sababu sisi tayari tulishamtengenezea mazingira ya kumbadilishia maisha. Vile ambavyo alikuwa anaishi mwanzo kwenye maisha yake ya soka ni tofauti ambavyo alikuwa akiishi hapa Fountain. Tayari alishakuwa mtu mwingine, mshahara mzuri na kuna mambo mazuri zaidi ambayo tulikuwa tunakwenda kumfanyia. Lakini kwa sababu yeye amechagua kwenda upande ule, hatuna kinyongo naye, bado ni binti yetu, bado ni mwanetu huyu, tumemlea mwenyewe, tunamtakia aende akapambane, basi aonwe pia na timu zingine kubwa kubwa za nje sasa Tanzania, sio kubwa kubwa tena ndani, kwa sababu wakubwa ndio sisi, kwa aonwe na timu zingine kubwa kutoka nje ya Tanzania.
Na bila shaka mwanasoka mwenzangu utakuwa sasa unafahamu juu ya wapi nyota kinda Winifrida Gerald atakwenda kuhudumu katika msimu mpya wa ligi ya wanawake Tanzania bara kwa maana ya 2023 2024. Nikukumbushe tu Winifrida Gerald amekuwa ni nyota wa kuchungwa sana barani Afrika. Nikukumbushe mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwake, akiweza kuibuka mfungaji bora lakini pia mchezaji bora katika mashindano yale ya shule za Afrika ambayo yalifanyika pale nchini Afrika Kusini, ambapo shule ya Fountain Gate kupitia timu ya wasichana waliibuka mabingwa wa kombe la CAF kwa ngazi ya shule, na naye pia akaibuka na tuzo hizo. Lakini pia alitajwa katika tuzo zile, kinyang'anyiro cha tuzo za wachezaji kinda barani Afrika. Hivyo ni mchezaji wa kuchungwa na mchezaji mzuri sana, na bila shaka utakuwa unafahamu sasa wapi anakwenda kuendeleza burudani yake ya soka kwa wapenzi na watazamaji wa mpira wa miguu Tanzania. Na mtazamaji wa FGA TV, kufika hapo tunafika tamati ya habari za michezo na burudani. Ulikuwa nami Kiepo Benedicto, nikurejeshe kwake Josephine Mtweve. Asante mpaka wakati mwingine.
Asante sana Benedicto Kiepo kwa habari za michezo na burudani. Na hapa tumefikia tamati. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari. Taasisi za kidini hutumia muda wa likizo kuwafundisha watoto neno la Mungu. Chambuzi yakinifu, mamlaka husika za kliniki za ardhi zitumie siku ya Jumamosi na Jumapili ili kuweza kufikia jamii yote. Na katika michezo na burudani, taasisi ya Fountain Gate Academy yajipanga katika kukuza soka la vijana. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, langu jina ni Josephine Mtweve. Kwa heri.
Karibu Fountain Gate Schools, mahali ambapo elimu, hekima na vipaji ndiyo msingi mkuu wa shule zetu. Fountain Gate Schools inajivunia kutoa elimu bora zaidi kwa wanafunzi hapa nchini Tanzania.
We open bracket by, who can tell me?
Tumejitolea kuwapa wanafunzi wetu misingi thabiti ya maarifa kupitia programu za kisasa na walimu wabobezi. Tunawawezesha wanafunzi wetu kuwa wataalam katika fani mbalimbali.